Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Wa ashhadu bi annahu qad ballagha ar-risala wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulmata wa kashafa Allahu bihi al-ghummata wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fajaza Allahu sayyidana Muhammadan khayra ma jaza bihi nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du, fa ya ayyuha an-nas, usikum wa nafsi al-mudhnibata bitaqwa Allahi wa ta'atihi faqad faza al-muttaqun. Ndugu Waislamu, akuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla jalaluhu, kufuata mwendo na sunna za mtume wetu Muhammad, kwani hawajapatapo waja wa Allah kuhusiana jambo jema kama jambo la taqwa Allah. Ikhwata al-imani wal-islam, hadithun min ahadithi an-nabawiyya qalilul mabna kathirul ma'na. Hadithi miongoni mwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, ukitizama majengo yake ni maneno machache mno, lakini maana yake na makusudiwa yake ni makubwa. Anaisimulia Imamu Muslim katika mukaddima wake, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kafa bilmar'i ithman, kafa bilmar'i kadhiban an yuhadditha bikulli ma yasma. Hadithi hii maana yake ni kwamba inatosha kabisa kwa Muislamu kusema uongo na kuingia katika waongo ikiwa desturi yake ni kuhadithia kila anachokisikia. A'id alhaditha marratan ukhra ala asma'i umma dallat tariqak ya Rasul Allah. Irudie tena hadithi mara ya pili katika mujtamaa wetu ambao wengi wetu tumepotea njia ya Bwana Mtume Muhammad, tumeyaacha mafundisho yake pembeni, natija yake ndiyo hali ya maisha tunavyoiona. Pahala tulipofikiri kwamba tutapata amani na raha, ndipo pahala panapoanzisha misukosuko na matatizo. Limadha? Liannana ibtaadna an kulli ma qalahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam au an julli ma qalahu, kwa sababu ya kwenda mbali na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi inasema kafa bilmar'i ithman, katika lafdhi nyingine imetosha kwamba Muislamu yuko katika dhambi. Kama hili siyo dhambi, madhambi yako wapi? Inamtosha kabisa mtu kuchuma madhambi ikiwa desturi yake mtu huyo yaqulu kulla ma yasma'u, kila alisikialo yeye huwa analizungumza, kila alisikialo na yeye atalisema. Ndio maana katika hadithi nyingine Mtume anasema wa anhaakum an qilin wa qal, anhaakum anil qili wa qal, na kutahadharisheni na kukatazeni umma wangu Kama alivyokataza Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala kwa zile tabia za qila waqala. Mtume katukataza, ukiunganisha qila waqala na an yuhadditha bikulli ma yasma, ni umlatun wahida, kitu kimoja. Qila waqala ni nini? Nimesikia, nimepata habari, kumesemwa, nimepokea hivi, nimesikia vile, nawe ukawa unasimulia. Hizi tabia hizi ndugu zangu, katika jamii ya Kiislamu zipo nyingi sana miongoni mwetu. Kama si sisi wenyewe, basi watu wetu wa karibu. Ni wingi wa habari, midomo haina break, inazungumza kilichopo na kisichokuwepo, kilichosemwa na kilichofichikana katika nyoyo za watu, utafikiri anajua ghaibu. Mimi nadhani nia yake ni moja, mbili, tatu. Mimi nadhani wanataka kuhesabu watu kwa sababu kuna ajenda moja, mbili, tatu. Mimi nafikiri kuna kitu hiki na kile na kile, qila waqal. Na haya utakubaliana nami kwamba yamekuwa ndiyo maisha yetu ya kila siku. Na mtu hujifaharisha mno, akajiona mwenye akili sana, ikiwa anajulikana katika jamii yake, mtaa wake, kwamba habari zote anazo yeye, akajiona kwamba amepata sifa kweli kweli kwamba huyu ni mjuzi wa habari. Na mara nyingine huja akatoa siri za watu ili aonekane tu kwamba fulani bwana yuko karibu na waheshimiwa, habari zote anazo. Fulani yuko karibu na mheshimiwa fulani, basi habari zote kamuulizeni. Na yeye anaona hadhi, anaona ni kitu kikubwa sana kujua habari zote za nchi, za nje, za nyumba, siri za watu. Yeye ndo mtoaji wa siri, yeye ndo mtu ambaye mdomo wake unasema tu. Ukimwona pahala watu wanazungumza, mara nyingi huwa yeye ndo mheshimiwa au yeye ndo chairman katika mazungumzo. Kama mtu hajaomba ruhusa kwake au hajamtizama yeye kwanza, hawezi akaongea kitu. Mwingi wa habari. Hii ni tabia mbaya. Mtume anasema kafa bil mar'i ithman an yuhadditha bikulli ma yasma. Imetosha kabisa kwamba wewe ni muongo. Hii hujatunga, umesikia. Hii hujatengeneza wewe story, umezisikia, alafu nawe ukazipokea. Yani rawaha kama sami'aha, na yeye katiririka kazizungumza kama alivyosikia. Sasa mimi nimesikia tu, si mimi niliyotengeza hilo. Pia kama unazipokea kama ulivyozisikia, Mtume anakuambia ni muongo, unapata dhambi. Sikwambii ukianza kutunga wewe stories, sikwambii sasa ukiwa wewe ndo unasema uongo. Ilikuwa maneno haya yatutoshe na tabia ya tharthar. Na watu aina hii huwa ni watu walioondokewa na kitu kinachoitwa murua. Ukiwapekua, ukiwatizama, ukiwaangalia sana katika mazungumzo yao, huwa ni siri za watu mara nyingi zilizofichikana. Usikubali kuwa na mtu aina hii ikawa uko naye, kwa sababu hata kama ni rafiki yako, lakini yuko na tabia kama hizi, umehasirika. Wanasema wenye kusema, sadiqun ahmaq ashaddu dararan alayka min aladuwi alhazim. Sadiqun ahmaq, rafiki mpuzi, rafiki mjinga, madhara yake ni makubwa kwako kuliko adui aliye serious. Si una rafiki alafu una adui, basi yule adui ambaye anajitambua yuko serious katika mambo, madhara yake si makubwa kuliko rafiki mpumbavu. Sadiqun ahmaq, kwa sababu hamaka ni maradhi yaliyoshinda dawa. Na wanasema likulli da'in dawaun yustatabu biha illa alhamaqata a'yat man yudawiha. Likulli da'in dawa, kila maradhi yana dawa, hutibiwa kwa dawa hizo, Illa alhamaqa, isipokuwa upumbavu na ujinga. Ayat man yudawiha, madaktari wote wanaotibu ujinga na upumbavu wameshindwa kutibu maradhi haya. Kwa hiyo hamaka ni mtu kujitafutia nafasi katika jamii kwamba yeye ndo raisu qila wa qala, utafikiri yeye ndo mudiru nashri al-akhbar, zile habari na news hizi na mudiru wake na mkurugenzi wake, utafikiri yeye ndo mwenyewe kwa kuzieneza na kuzipakua na kuzipika na hatimaye kuzipeleka, hasa katika ulimwengu huu wetu wa mitandao. Kila wakala zimeumiza mno. Lakini kikubwa, huyu mtu huwa hakai na siri. Miongoni mwa madhara mengine makubwa mno, Mtume sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa mambo mazuri aliyotufundisha ni mtu kuhifadhi siri katika moyo wake. Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz alikuwa na maneno anasema, alqulubu awiyatul asrar washifahu maghaliquha walalsunu mafatihuha falyahtafidh kullu mri'in bimiftahi sirrihi. Allah, maneno mazuri aliyozungumza Umar ibn Abdul Aziz katika watu wenye akili timamu waliosifika katika ulimwengu wa Kiislamu. Asema alqulubu awiyatul asrar, hizi nyoyo ndio vyombo vinavyohifadhi, ndio masanduku yaliyohifadhi siri. Washifahu maghaliquha, na hii midomo ndio kufuli zake. Wal alsunu mafatihuha, na hizi ndimi ndio funguo zake. Nyoyo ni masanduku, midomo ni kufuli, funguo ni ndimi. Kisha akatoa nasaha, na mimi naitoa hiyo nasaha, falyahtafidh kullu mri'in bi miftahi sirrihi, na ahifadhi kila mmoja kati yetu ufunguo wa siri zake. Na mara nyingi kuna siri zako na mara nyingi kuna siri za watu. Ukiwa we ni imam pahala, ni sheikhi pahala, ni kadhi pahala, ni mufti pahala, ni kiongozi pahala, ni sheha, inshallah uwe yoyote ambaye watu hukuendea japo wawili watatu, lazima kuna siri zao. We ni daktari unatibu watu, lazima kuna siri zao. We ni mwalimu, we ni hakimu, wewe ni jaji, we ni mkurugenzi fulani pahala, lazima kuna siri zao. Falyahtafidh bisirri akhihi, hifadhi siri. Usiwe daktari mzima umeheshimika na umeapa kazi yako, wewe unakaa pahala, akipita mwanamke fulani unasema la, mnamuona mwanamke huyu, wallahi habari zake ni kubwa, habari zake ni kubwa, habari zake ni kubwa. Nini maana ya maadili ya kazi uliyosomeshwa? Achilia mbali maadili ya kazi, dini yako umeiweka wapi wewe? Nani aliyekutuma kwenda kutoa siri za mgonjwa wako? Tabibu uliyeheshimika, hata kabla ya Uislamu kuna akhlaq, kuna muthul, kuna qiyamu tibbi ambazo madaktari wao wanasomeshwa. Wanakuambia hii ni miko, hiki ni kiapo, haya ni mambo kadha. Usitoe siri za watu. Anas ibn Malik mdogo, mama yake Ummu Sulaim anamuita, anaona amechelewa kuja. Anas ibn Malik mtumishi wa Mtume wakati mdogo, anamwambia mbona umechelewa? Anasema arsalani Rasulullah lihajati, Mtume alinituma, aliniagiza, kuna haja zake. So wama hajatuhu? Mama anamuuliza mtoto, amekutuma nini Rasulullah? Haja yake ni kitu gani? Anas kasemaje? Dhalika sir, innahu sir. Mama, hiyo ni siri. Mtoto anamwambia mama, yani hata mama hastahiki kujua siri. Sisi Waswahili huwa tunasema mtoto wa kike sijui hamfichi mamake. Hizi ni tabia za Kiswahili, lakini sio za dini. Vitu kama hivi tusome kutoka katika dini yetu kwanza. Je, kuna zaidi ya mama?
Kisha mama alitambua mtoto wake amekulia katika nyumba ya Mtume. Kwa nini asiwe hivyo wakati alikuwa kama kivuli kwa Mtume, kila anapokwenda Mtume na yeye yupo. Anas ibn Malik, mama dhalika sirru rasulillah innahu sirr. Mama, hiyo ni siri, unataka kujua siri ya Mtume? Akamwambia, la tanshuru sirra rasulillahi li ahad, la tabuthuhu li ahad. Mwanangu, usimwambie mtu siri ya Mtume. Kama ni siri usije ukamwambia, na yeye anakezia pale, usije ukamwambia mtu siri ya Mtume. Wakati anazungumza na sahaba mwenzake akamwambia, wallahi law qultu li ahadin la qultuhu laka ya Thabit. Anamwambia Thabit, ingelikuwa ni mtu wa kusema siri basi ningekuambia wewe Thabit, lakini sikumwambia mtu siri hiyo. Haya ni mafunzo maalum kwetu sisi watu ambao tumekabidhiwa maisha ya watu na siri za watu, alafu siri zile hakujacha, ziko nje, ziko mbele ya watu, watu wanaziona. Siri ni jambo kubwa. Maana Mtume akasema, istainu ala qada'i hawaijikum bilkitman fa inna kulla dhi ni'matin mahsud. Yani mambo yenu yafanyeni mara nyingine kwa siri. Angalia hata katika mipango, mikakati mingine inahitaji siri, kwa sababu wakijua maadui wenu mikakati yenu, mtazimwa kabla hamjaanza mambo. Kunahitaji siri, sio katika askaria, katika iktisadia, katika mikakati mbalimbali mingine inahitaji siri. Kwa hiyo kila mwenye neema huwa anahusudiwa. Kwa nini baba yake Yusuf alimwambia maneno haya mwanawe, ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida inna shaitana lilinsani aduwwun mubin. Mwanangu, usiwahadithie ndugu zako hadithi au ndoto hii uliyoiota. Mimi na wewe, usije ukaitoa ndoto hii ukawasimulia ndugu zako, kaka zako, watakufanyia vitimbi, na ni kaka zako. Siri. Na mmeona wakati siri hii ilivyotoka kilichomkuta Yusuf. Unaweza ukauliza swali, ina maana pia Yusuf alitoa siri na yeye ni mtume? Yusuf hakutoa siri. Ulama tafsiri baadhi yao wanasema wakati Yakuba anamwambia maneno haya mwanawe Yusuf, alikuwepo jaria kama mtumishi pale nyumbani wa kike, akaisikia hii siri, akaichukua, akaipokea, akaisimulia kwa ndugu zake kama alivyosikia. Sio Yusuf alikwenda kuwaambia, kwa sababu ni katika akhlaq za mitume mtu kuwa nalo lile alilokuwa amehifadhishwa kama ni siri yake, lakini likatoka lilipopata wenye kueneza siri. Ndio maana wenye kusema akasema, la ta'mananna mra'atan ala sir, usimwamini mwanamke juu ya mambo ya siri. Wakati mwingine zile siri anapozitoa ndio huona yeye ndio sharaf kwake, lazima atoe siri zake ili aonekane yeye ndiye, yeye ni mtu kweli kweli. Hizi sio katika akhlaq nzuri. Hususan kuna zile siri za kitandani, siri za chumbani, wanaozitoa zaidi ni wanawake. Ni miongoni mwa mambo ya ajabu katika jamii ambayo imefundishwa kitmanu sirri ni wajib, kuhifadhi siri ni wajibu. Na ukitoa siri unakuwa mtu mbaya mno. Tizama Hasanul Basri anasema, inna min alkhiyanati an yanshura ahadun sirra akhihi, ni katika khiana kubwa mtu kutoa siri ya ndugu yake. Khiana, we ni haini, mtu amekuamini, na mara nyingine sio lazima akuambie bwana na siri nataka nikupe, sio lazima. Wanasema mara nyingine ukimwona mtu tu anakupa anakunong'oneza, maana yake ni siri, hakutaka mtu yote mwingine asikie. Au amekuita pembeni, maana yake ni siri. Au anatizama kushoto na kulia na nyuma yake, alafu anakuambia, maana yake ni siri. Sasa usitoke pale ukachomoka ukenda, jamani, kuna moja mbili tatu. Mwingine akisikia, hujaniambia mimi kama ni siri, huyo ndo sadiqun ahmaq. Kwa sababu bil ishara, kwa ishara tu alhalimu yafham. Sema alabdu yuqra'u bil asa, Walhalimu takfihi alishara, mtu mwenye kutambua mambo inamtosha tu yeye ishara, inamtosha ishara. Dhunnunu al-Misri au Dhunnuni al-Misri, mmoja katika wacha Mungu waliopita, alikuwa akisema inna man nashara sirra akhihi inda al-ghadab, yani nashru sirri inda al-ghadab, man nashara sirra akhihi inda al-ghadab fahuwa al-laim, mwenye kueneza siri za ndugu yake wakati wa hasira, fahuwa al-laim, huyo ndo limbukeni. Mimi nimempa jina hili na nadhani linakwenda sawa bin sawia na maana ya laim. Unajua, katika maneno mazito, kilma kibaya ambacho kila baya na nuksani, kila tabia chafu na mbaya inaoana nacho, kilma hicho ni kilma cha laim katika lugha ya Kiarabu. Akikwambia we ni laim, yajibu alaika an tabkia daman badala dumu, lia machozi ya damu badala ya machozi ya kawaida. Laim ni kilma, ni matusi makubwa, ni kilma kibaya mno, ni sifa chafu sana. Tizama, amesema Dhunnuni, kama utafika pahala wakati wa ghadhab. Na hapa ndipo watu wengi huwa wanatoa siri za watu, kwa sababu tu huwa wanajiweza kwa siri nyingi, lakini akija akikasirika tu, bwana usinikasirishe bwana, nitakutolea siri zako. Hapo ndio pahala palipokuwa na matatizo. Sasa anasema man nashara sirra akhihi inda alghadabi fahuwa laim, atakayetoa siri ya ndugu yake eti tu kwa sababu kakasirika, huyo ndo laim. Sasa nikupe maana ya laim: khasisu tab, daniu nafs, shahihu nafs, mtu mbaya wa tabia, mwovu wa tabia, nafsi iliyo duni, mtu aliye duni, hana ahadi, bakhili, mwovu, qalilul haya, qillatul adab, sariq, yani maana kila aina ya maana mabaya laim kinaendana naye, mwizi wa fadhila, adimul masuliya, careless person, yani kila aina laim. Ukiangalia Almutanabbi katika maneno yake, vijana wanaosoma lugha ya Kiarabu bila shaka wakienda kusoma Almuallaqat katika fani ya adabu al-Arabi watampata huyo Abu Tayyib Almutanabbi katika maneno aliyoyazungumza, kama utayachambua utakuta kwamba huyu ni nguli miongoni mwa manguli wa kusema maneno ya shairi na abiyat. Anasema katika maneno yake mazuri miongoni mwa niliyoyawahi kuyasoma, anasema idha ghamarta fi sharafin marumin fala taqna bima duna an-nujumi fata'mu al-mauti fi amrin saghirin kata'mi al-mauti fi amrin adhimin yara al-jubana'u anna al-jubna aqlun wa tilka khadi'atu at-tab'i al-la'imi. Maana maneno haya nini? Anasema idha ghamarta fi sharafin marumin, ukiwa umeapproach kufanya jambo tukufu, jambo lililotukuka, yani jambo zuri lenye kuleta haiba na karam na sifa nzuri, kama umeazimia kufanya jambo aina hilo, fala taqna bima duna nujumi, usitosheke na hapa hapa karibu, hakikisha unakwenda extra mile, kwa sababu ili jambo ni zuri, litakupa mwisho mzuri. Jambo lolote zuri, kama ni elimu, usifike hapa karibu. Hii alikuwa anazungumzia habari ya shajaa na vita, ndio maana akasema fata'mu lmauti fi amrin saghirin kata'mi lmauti fi amrin adhimi, ladha ya kifo katika jambo dogo ni ile ile ladha ya kifo katika jambo kubwa. Yani ukifa vitani, uchungu wa roho utakaousikia pale ni sawa sawa na ule uchungu wa roho uliokufa wewe ukiwa kitandani katika godoro lako la 6 kwa 6. Hakuna tofauti kwamba huyu kaanguka na ndege uchungu wake utakuwa mkubwa, au huyu kagongwa na baskeli.
Uchungu wake utakuwa mdogo. Hapana, ta'amul mauti fi amrin saghirin ka ta'amil mauti fi amrin adhimi, uchungu ni ule ule. Katika maneno mengine anasemaje? Man lam yamut bisayfi mata bighairihi taaddadat alasbabu walmautu wahidun, asiyekufa kwa upanga atakufa kwa kitu kingine chochote. Sababu ni nyingi, lakini mauti ni mamoja, kifo ni kile kile. Ukifa na risasi, ukifa na upanga, ukipigwa gongo, ukianguka kwenye ghorofa, ukigongwa baiskeli, chochote kitakachokupata kikakupelekea katika mauti, almautu wahid wal asbabu kathira, mauti ni moja tu, sababu japo ni nyingi. Lakini pia huyu Almutanabbi, mwisho wa maneno ambao ndio mahala shahid, anasemaje? Yara aljubanau anna aljubna aqlun, waoga hupaka paka mafuta uoga wao, wakautangaza kwamba ule uoga ni akili. Hizi bwana ni tactics. Ye muoga, lakini hataki kuonyesha kwamba ni uoga, kakimbia vita au kakimbia mapambano, anasema hii ni akili. Ndio yara aljubanau anna aljubna hazmun aqlun. Mwisho ana conclude anasema wa tilka khadi'atu tab'i laimi, anasema uoga ni miongoni mwa tabia za watu malimbukeni. Allaim, alliam, yani katika uoga pia kaingizwa. Sasa sio katika uoga tu, twende katika karamu, na ndio hutumia sana Waarabu kilma cha karim, kinyume chake ni laim. Yani karim, mtu mkarimu, kinyume cha karim ni laim. Mtu mkarimu na mtu laim ndio kinyume chake. Hutumia sana neno hili. Anasema katika wenye kusema, idha anta akramta alkarima malaktahu wa in akramta allaima tamarrada, ukimkirimu mkarimu huwa umemmiliki. Mkarimu yoyote ukimfanyia ikramu anatafuta sababu na yeye ya kukukirimu. Mkarimu yoyote ukimwambia jambo zuri, ukimfanyia jambo zuri, ukimwalika, anaitafuta siku na yeye akulipe ukarimu wako. Ndio mkarimu alivyo. Wa in anta akramta alkarim wa idha akramta allaima tamarrad, lakini ukimkirimu limbukeni tamarrada, uzidi kuwa na kiburi, utangaza sana, sijaona bwege kama hili, kila siku linanialika kwake kula misosi. Ama kweli wajinga ndo waliwao, mwache tu, mwache endelee tu. Hili ndo linaitwa laim, limbukeni, jitu aina hii. Lakini pia hadimu alfadhila, mwizi wa fadhila, asiyejua ihsan. Hata Mwenyezi Mungu kamwashiria katika aya zake katika Qur'an, anasema kutila linsanu ma akfara, amelaaniwa mwanadamu. Yani pamoja na neema zote ambazo Allah anakupa, lakini unamlipa Allah kwa kufur. Unamlipa Mwenyezi Mungu neema zote alizokumiminia kwa shirki. Huu ni ulimbukeni. Katika aya hii ndipo waliposema baadhi ya watu, yatamanna almar'u fi as-sayfi ash-shitaa fa idha jaa ash-shita'u ankara fahuwa la yarda bihalin wahidin kutila al-insanu ma akfara. Mwanadamu katika kusi utamani kazi kazi, wakati wa mvua utamani jua, likija jua anataka tena mvua, hajulikani anataka nini, likija hili anataka hili, likija hili halitaki tena, anataka hili. La yarda bihalin wahid, haridhiki kwa hali moja. Kutila al-insanu ma akfara. Lakini pia ni mtu ambaye yujazika bilma'rufi isaa, unapomfanyia wema yeye anakulipa uovu. Unajisikiaje kwa mtu ambaye umemfanyia ihsani, umemfanyia mema, umemtengezea kila kitu, alafu yeye anakuja kulipa mabaya? Miongoni mwa mambo yanayoumiza sana kuona kwamba shari, baya, ovu linatoka kwa yule uliyemfanyia ihsani na wema, kwa sababu nyoyo za watu waliokamilika zina tabia za kuwapenda watu waliowafanyia ihsani. Jubilatil qulubu ila hubbi man ahsana ilaiha, maneno yanasema nyoyo huwa zimebembelezwa Kimatabia zinampenda yule ambaye anafanya ihsani kwa hizo nyoyo. Ndio hata akasema mmoja, ahsin ila nnasi tastabid qulubahum fatalama stabada alihsanu insana, wafanyie watu wema watakutumikia wao, watakuwa watumwa wako, yani wewe utakuwa kama mfalme, kwa sababu tu wewe kazi yako unawafanyia wema, wafanyie ihsan. Tastabid qulubahum. Ihsan yastabidu linsan, mara nyingi mno ihsan humfanya mtumwa mtu. Lakini unaonaje wewe umemfanyia hivi, umemfanyia vile, ihsani chungu nzima, afia na kulipa isaa. Ndio yule aliyesema akasema, kam kuntu uallimuhu rimayata falamma stadda sa'iduhu ramani. Asema kuntu uallimuhu rimayata kulla yaumin, kila siku nilikuwa nikimfundisha namna ya ku reach goals na target. Namchukua namwambia upinde huu, mshale huu, ukitaka upate pahala fulani hapa, weka kidole hiki katikati hapa, hakikisha unafanya. Yani anampa taalim za namna ya kuachilia mikuki. Anasema falamma staddat, yani kilipokuwa kimekomaa kiwiko chake, mkono wake amekuwa hodari wa kupiga katika ile goals ambazo nimempa. Ramani, mimi ndo ilikuwa hadafu yake, alianza kunipiga mkuki mimi. Yani wewe unamfundisha shabaha, alipokuwa amekuwa bingwa wa kupiga shabaha, shabaha yake ilikuwa ni wewe. Sasa wa mwanzo anakupiga. Ndio limbukeni alivyokuwa katika tabia zake, yani adda yada allati qaddamathu alkhubza, yani ule mkono uliompa mkate yeye ndo anaung'ata, anautafuna. Yani ipige mifano yote wewe, itakwenda inakwenda sambamba na mtu anaitwa laim. Ndio maana waliotangulia walikuwa wakisema jawi kalbak liyatbak, mtie njaa mbwa wako ili apate kukufuata kila pahali. Samin kalbak liyakulak, mnenepeshe mbwa wako ili apate kukutafuna. Yani unampa chakula mbwa, akishiba anakutafuna wewe, lakini kumbe ukimwacha na njaa yeye ndo anakuwa mtiifu. Sasa tutaishi vipi maisha ya kuwafanya watu tu wawe wanatufuata fuata kwa sababu ya njaa? Lazima tuwe wakarimu. Kumbe ukiwa mkarimu anakuja kukutafuna wewe uliyempa chakula. Hizi ni tabia za laim. Limbukeni. Wenye fasihi ya Kiswahili sijui wanaweza wakampa jina gani katika lugha yetu ya Kiswahili. Laim. Nasema kuntu uallimuhu rimaya falamma staddat sa'iduhu ramani wa kam kuntu uallimuhu nuzma falamma qala qafiyatan hajani. Anamaliza anasema ni mara ngapi nilikuwa nikimfundisha namna ya kuweka mashairi sawa, kawafi na vile vina vyote alikuwa namfundisha namna ya mizani ya shairi inavyokuwa. Alipokuwa nguli wa kusema mashairi, matusi yake alianza na mimi. Ni wangapi ambao katika maisha yao wamepata watu aina hii katika life? Ni wangapi katika sisi? Umemlea, umemkuza, umekuwa rafiki kwake, alipofanikiwa wewe ndio umekuwa adui yake. Ndio huyu uliyemfundisha kuachilia vyembe, alipokuwa mzuri wa kupiga mikuki amekuanza wewe. Ukamfundisha nazma alqawafi, falamma qala qafiyatan hajak, wewe ndio umekuwa mtu wa kwanza. Lakini miongoni mwa tabia chafu zaidi za malimbukeni, akipata wanasema idha mtalaat kafu laimi min alghina tamayala i'jaban wa qala ana ana walakin karima alasli kalghusni kullama tahammala athmaran tawadaa wanhana. Katika maneno mazuri niliyowahi kuyaona katika adabu alarabi anasema idha mtalaat kafu laimi min alghina, mikono ya limbukeni kijaa utajiri, akianza kupata hela huyu mtu, tamayala ijaban, huenda huku tamayala, yani akienda kwa maringo, ijaban, kwa kujiona, waqala huko anasema ana ana, ni nani kama mimi? Nani kama mimi? Mimi nina pesa za kula mpaka kitukuu changu cha saba, nani kama mimi? Tamayala ijaban waqala ana ana. Msikilize mtu aina hii, Ukimsikia mtu akija akipata wakati alikuwa hana, maneno yake ni kama hiyo, anabadilisha mwendo, bali anabadilisha mpaka sauti, kisha anatukana. Unafikiri mimi ni mtu wa kukaa mtaa huu sasa hivi? Mimi si mwenzenu tena, mi mtaa wangu ule kule, kwaherini, hatutaonana tena. Yani tamayala ijaban wa qala ana ana, anasema mimi mimi, kinyume chake. Walakin karima al-asli kalghusni, lakini mkarimu aliyekuwa na asli ya ukarimu mfano wake ni kama tawi lililobobea maembe, matunda, thimar. Tawi kila likibobea, tawadha, utaliona linakwenda uso chini, wanhana na kuinama, ndo mkarimu. Watizame vizuri wewe, wale matajiri wakubwa wakishakuwa na pesa nyingi, wala husikii dhauda, lile debe tupu ndo linalopiga kelele, ndo limbukeni walivyo. Kuna watu wanazo pesa nyingi wala huwasikii hata kilma ukiwaona, na pengine wamo humu msikitini, unaweza ukatoa kitu ukampa yeye, lakini vishindo ni hawa wanaoitwa liam. Liam ndo jamu lai. Ndugu zangu Waislamu, maneno yamekuwa mengi kwa baadhi ya watu kuhusu habari ya sensa. Sensa ni jambo zuri, na nchi yoyote inafanya sensa kila baada ya miaka 10 takriban, wengine hufanya wakati ukiwa na nafasi kwa ajili ya kuhesabu watu wao na kuhakikisha kwamba inajulikana idadi ya watu ni wangapi. Na tidadu sukani katika dini ni warid. Faqad thabata anna an-nabiyya amara bi an yuktaba lahu kullu man yatalaffaz bil islam. Iliwahi kupokewa Mtume aliamrisha kwamba niandikieni kila Muislamu aliyesema la ilaha illa Allah, anayezungumza Uislamu, nipate kujua idadi ya Waislamu ni ngapi, idadi ya watu wetu ni wangapi. Mimi mpaka leo napenda nijue idadi ya watu wetu Unguja na Pemba ni wangapi. Ni jambo zuri tukishajua. Tukishajua nini, nchi inapata faida gani? Inapata kujua na kupanga mipangilio yake ijtimaiyan, iqtisadiyan, askariyan, mambo yoyote yale, kama ni kijamii, kiuchumi, kijeshi, kila kitu inategemea ukishajua idadi ya watu wako ni wangapi. Wakija watu hawa katika nyumba yako kutaka kujua hesabu ya watu, familia yako, taawan ma'ahu wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika wema. Hili ni katika jambo jema. Ukiulizwa maswali jibu, usitoe jeuri. Mtakujua nina kazi au sina, unanipa kibarua au ndo mnakuja tu hapa mnataka kujua? Wewe kuwa muamili mzuri na watu hawa. Hii ni amri hususan kutoka kwa kiongozi wa nchi na kutoka kwa mufti ambaye ametusambazia barua kwamba tuwahimize Waislamu katika Ijumaa yetu ya leo, kila mmoja awe tayari kuhesabiwa, kwa sababu kuhesabiwa ni faida kwa jamii na sisi ni sehemu ya jamii. Kwa hiyo tutaawan, liwe zoezi hili lipite vizuri, ili tupate kuwapa nafasi katika serikali ya kupanga mambo miongoni mwa mambo yanayowahusu wananchi wao. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibin. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'i al-lagwi wa fuduli al-khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذوي الأصل العريق سادتنا الكرام أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعلى جميع الصحابة والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعل بفضلك كلمتي الحق والدين، اللهم انصر ولاة المسلمين خصوصا منهم رئيس Zinjibar دكتور حسين علي mwinyi، اللهم أيده بتأييدك وهيئ له بطانة صالحة.
Allahumma khudh biyadihi ila ma fihi alkhairi wassalahi wassawab. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lilmu'minina walmu'minati walmuslimina walmuslimati alahyai minhum wal amwat. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha yadhkurukum washkuruhu ala ni'ami yazidkum wa la dhikrullahi ta'ala akbar.